Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Rais Ruto ameweza kuidhinisha matamshi ya mtoto wa Museveni huku akimpa changamoto Rais Museveni kufanya haya. Mkuu wa nchi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ameunga mkono matamshi yaliyotolewa na mtoto wa Museveni kuhusu mipaka ya Afrika Mashariki. Jenerali Muhoozi Kainerugaba alikuwa ameeleza kuwa mipaka inayotenganisha nchi zote za Afrika Mashariki lazima ianguke, akifichua kwamba hakuna mheshimiwa anayeweza kuruhusu mipaka ya wakoloni kuwepo. Nikiyarejelea maneno yake, Muhoozi alisema hivi: "Union is a must. No honorable man can allow these artificial colonial borders anymore. If we, our generation, has men, then these borders must fall." Akizungumza nchini Uganda siku ya jana wakati wa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, mkuu wa Kenya Dr. William Samoei Ruto alimtaka Yoweri Museveni kuongoza jukumu la kuangusha mipaka yote ndani ya Afrika Mashariki ili kuanzisha jumuiya ya Afrika Mashariki isiyo na mipaka. Dr. William Samoei Ruto alisema kuwa kuondolewa kwa mipaka kutaruhusu biashara huria na ujamaa miongoni mwa raia wote wanaoishi katika nchi za Afrika Mashariki. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya tuko.co.ke, Rais William Ruto alisema hivi: "Your Excellency President Museveni, as our elder, you have the challenge to lead the charge on ensuring we bring down the boundaries, borders and barriers so that we can have a borderless East African community." Kama ilivyo desturi, Wakenya waliweza kupakia maoni yao kwenye mitandao na ni dhahiri kuwa hawakufurahishwa na ujumbe wake Rais Ruto, huku wengine wao wakitaja kuwa uamuzi huo utamwezesha Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuweza kueneza udikteta Kenya na Afrika Mashariki nzima. Naam, basi mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like kwenye video hii. Jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.